Mtamboni awe mwanangu Flori Maiweza eh. Awazee wa shoka nisalimia watoto wa Simba Ruara, watoto wa MCB Chiama Chiama. Mwanzo mwisho. Ma weka tena. Humo Chiapa.
On the beat.
Usio uwezo hata mapepe bwa mdogo kipewa maiki kaza usilete utoto kwenye show vichekesho utaonekana kila sababu sio uwezo hata mapepe bwa mdogo kipewa maiki kaza usilete utoto kwenye show vichekesho utaonekana kila saa. Unataka kuingia kwenye game, ingia kwenye game, ingia kwenye game, ingia. Unataka kuingia kwenye game, subiri kwanza umejipanga, hauna mbwembwe na lizi zako za mganga. Tatizo madogo mnajisahau, mkitoa ngoma moja mnajiona mmepanda dau, mnajiona mmepanda wetio. We mimi na yule wanatufananisha eti mimi na yule tio. We mimi na yule wanatufananisha eti sisi na wale tio. We mimi na yule wanatufananisha eti sisi na wale tio. We mimi na yule wananifananisha eti mimi na mimi na yule basi. Una yule, una yule mpiga show za bure hapo hapo mimi na yule ai. Una yule, una yule mpiga piga kelele wanangu mimi na yule. Una yule, una yule mpiga show za bure wanangu mimi na yule mama. Una yule, una yule mpiga show za bure wanangu mimi na yule. Una yule, una yule mpiga piga kelele wanite TI double Z O I badi badi so featuring Baba Mo Fresh Boy. Watoto wadogo watu boy mpaka show zao wanasema tizo hatuja enjoy eh. Baada si show tuja enjoy nitawavunja miguu na kesho mkalale moi hivi vina kama picha kutisha mtoto wadogo kwa show nasilimisha nikiingia wanagopa kushika mic kwenye show wanazomewa na mashabiki wanamuziki. Heshima busara weka mbele, mumpe Mungu sipende kupiga ndele kelele, wanapiga kimaskani ngedembwe zao wakishatoka kula mjani, kishatoka kula mjani eh. Wewe kishatoka kula wanatufananisha eti mimi na yule tio. We mimi na yule wananifananisha eti mimi na yule tio. We mimi na yule wananifananisha eti mimi na yule we tio. We mimi na yule mama wanatufananisha eti sisi na wako mimi na yule basi.
We mshenzi, mimi naomba nikuulize. Hivi wewe uende kusaka? Uende kutafuta hela, wewe kazi yako kulala kulala na wewe. Hivi kwa wako utalala mpaka lini mpumbavu mmoja wewe? Unajua mimi unaniuzi wewe, lakini unikumbuke mimi binadamu. Usizanie mimi nguzo time yote niko hai. Mimi nitakufa utakuja kunikumbuka mpumbavu usiokuwa na akili wewe. Niangalie kwenda zako kule, usoka mbuzi.
Msikilize mama yako maneno anasema, msikilize mzazi wako kila siku nalalama. Dunia ina watu wazuri na wabaya, hilo jua. Ukijichanganya na makundi mabaya, matatizo utayazua. Tena walimwengu wana huruma, walimwengu wengine makatili, walimwengu wanafunza vibaya, usipofunzwa na mama yako. Walimwengu wana huruma, walimwengu wana kila kitu.
Mimi nitaenda kuongea na mwalimu.
Kufungua hivyo mlango nani?
Msikilize mama yako maneno anasema, msikilize mzazi wako kila siku nalalama. Dunia ina watu wazuri na wabaya, hilo jua. Ukijichanganya na makundi mabaya, matatizo utayazua. Tena walimwengu wana huruma.
Abdul, ulikuwa unaenda wapi?
Bobo naenda hapo maskani kupiga stori na mashikaji zangu. Vipi sister, kuna tatizo?
Wewe huoni kama kuna tatizo? Yaani wewe kazi yako ni kuzurura tu kama mbuzi aliyekosa mchunga. Umerudi kutoka shule, ulichokijua ni kuvua uniform, umebwaga begi, unatoka unaenda kwenye hayo makundi yako ya kihuni. Mbaya zaidi hakuna wanachokijua zaidi ya kuvuta mihadarati na wizi tu.
Lakini sister, mimi situmii hivyo vitu.
Nyamaza! Uliona wapi njia wakaruka sana kunguru? Tambua kuwa sasa hivi uko kwenye darasa la. Hiyo njia unayochagua inataka kuharibu sifa ya familia yetu. Unaiona hii familia? Humu kwetu hakuna kilaza, ila wewe unataka kutuharibia sifa ya familia yetu.
Shikamoo dada.
Marahaba.
Shikamoo kaka.
Nenda kabadili uniform, kisha uchukue chakula ule, sawa?
Sawa.
Unamwona huyu? Huyu anajifunza kila kitu kutoka kwako, kama wewe ulivyojifunza vingi kutoka kwangu. Abduli, mimi nimefika mpaka chuo kikuu. Natamani kukuona na wewe ukiendelea tena zaidi yangu mimi, ila kuwa makini na hiyo njia unaichagua.
Bwana.
Msikilize mama yako, maneno anasema. Msikilize mzazi wako, kila siku nalalama. Dunia ina watu wazuri na wabaya, hilo jua. Ukijichanganya na makundi mabaya,
Vipi?
Oh, asela. Ukuchizi.
matatizo utayazua.
Da.
Tena walimwengu wana huruma, walimwengu wengine makatili, walimwengu wanafunza vibaya, usipofunzwa na mama yako.
We acha hapa yenyewe. Kichwa changu kisha kwa lesi rafiki yangu sielewi. Umeona sema nini mwanetu? Siku ya leo yenyewe mbovu tu rafiki yangu. Kwani sielewi, sina hata mia hapa yenyewe akijipitisha boya mshamba.
Walimwengu wana huruma, walimwengu wanakera
Oh, tunang'oka na kichogo rafiki yangu, si unajua? Kilinda kichogo chako, macho macho, si unajua zile pale.
walimwengu wana huruma.
45 hatuchekeshi.
Sikiliza kwanza, mazingira au napo.
Sikia hakika majuto, majuto ni mjukuu, usingoje laula ije mwisho hatuli.
Da, mimi mazingira sielewi rafiki yangu. Unaona hapa yenyewe pochi lenyewe leo imenuna ile kishenzi, si unajua? Da, tu sema nini? Tumsubirie mwanetu. Tumsubirie mwanetu.
Leo unajuta, leo unajuta, leo unakumbuka.
Sana. Vipi dogo? Mbona kama hivi leo na
Stopa yuko wapi mwanangu?
hii stopa ungemkuta sungemuona. Stopa kwanza sikia. Jana aliwaka kinoma. Unajua? Yaani aliwaka ile kisenge senge. Mpaka kafikia mahala amezima. Na hii sasa hivi ipo mtaani kwake. Unajua? Kama unamuibukia baridi jiftike.
Da.
Mwanetu huyo.
Wakishua mtoto chai tambi.
Stopa master.
Leo mingia kijoni kwetu.
Kama unavyojua.
Oa vipi wana?
Mdogo wako ante moja anacholesha kweli.
Stopa. Stopa.
Hamna.
Mimi nimekumaindi maisha yako nachukulia poa blaza. Yule jina cha kitabu cha kwanza mimi nimelikataa, mnajua afu mnachukulia poa blaza.
Kwa mdogo wangu
Mimi kila siku natoa namba, mimi kila siku naongea yani. Oa, mimi sisi maandishi mnajua yule jina cha Itambi, mnajua mablaza nachukulia poa. Mimi nakuheshimu wewe tu hapa blaza, si unajua zile pale, mimi nakuelekeza maisha ya kiuno unajua.
omboi. Yaani maisha kweli, oa kishua. Afu dada mtu ndio kutetea huko ya kwa sio kweli. Umeona? Kwa ndo bahati mwanetu wetu tambi.
Kwanza muulize jela kaja lini? Jela kaja lini? Jela kaingia wapi?
Hajawahi kuingia bwana. Nipange ya mdogo wetu hapo.
Sikia sasa blaza. Mimi nataka tambo.
Umejipangaje mwanetu? Yeah.
Wewe si swala la kujipanga yani hilo usiwaze yani.
Wewe nielekeze mimi nijue nafanyaje.
Unajua ipo vipi? Hapa kuna misaba ikizidi sana mimi na
Ah. Basi baridi ya mwanangu, sikia.
Wewe kesho nibukie saa 2 asubuhi.
Au sio?
Eh.
Baridi.
Limeisha hilo mboi.
Baridi.
Sema wewe mzuri, usinipe tano yako, jichenge dogo vipi?
Ah, ujana tano.
Jichenge bwana.
Unamwona mwanao?
Wewe unaweza ukampa namba skani huyu.
Umeshakina mwanao. Unamwona mwanao?
Dogo jichenge.
Wanakusikia sasa.
Wewe dogo, dogo, angalia mazingira yako.
Yaani vipi kwa vipi kwani?
Oya, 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 oya.
Wewe unisikia?
Oya,
Dogo, wasema
mboi. Oya, teni basi.
Sikia.
Baridi ujue sio kweli.
Baridi wewe muone. Au sio?
Oya, mdogo nini?
Wewe muone baridi mwanangu
Nuna.
mimi nitaishia wewe baridi, mimi nakwambiaje baridi poa yani hapo. Wewe kidogo mimi nakwambia. Wewe poa tu yani hapo. Wewe poa kwa vyovyote vile.
Chomeke chomeke.
Yaani kama tunazungumza sikia. Yaani sikia.
Mpira maskani.
Sikia. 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 Unaona hapo? Yaani kama tunazungumza
Kausha basi wanangu.
wewe tunachukulia poa. Yaani kama
Sema baridi maisha kweli.
Tuliani basi.
Fanya vipi kaushiani basi?
Oye, atembea. Sasa mtu anafeli
Sema baridi.
Sema topa sikia.
sasa mboi.
Mimi skani sky, mimi najichenga.
Bali basi nuna tutaongea baadaye.
Sema mimi wewe dogo mimi nitasomana naye.
Tembea mtaani basi mboi. Sema unafeli sana.
Ila leo lazima nimkinge mdogo wako. Yaani hapo utakuwa una sumu.
Mimi nakuchukulia vipi mboi?
Wako mdogo wangu lazima nilete wazee. Wewe ngoja leo lazima nikuumize. Na kukinda ile very well. Ngoja uone mdogo wetu. Wewe taitamba tu mdogo wangu makuta tano na pimba vipi? Unasema wauni. Oh, wauni sio wana wewe. 45. Ngoja uone watoto. Hizi mdogo wangu.
Mambo.
Poa. Mbona leo hujaja shule?
Amna, nilikuwa na mitikasi yangu tu.
Sawa, ila punguza utoro.
Vipi leo shule kuna jambo gani?
Leo tumepewa homework.
Ah, sawa usijali, nitaifuatilia na nitaifanya.
Sawa, ila nina shida na kitabu cha civics na Kiswahili.
Sawa, ila kwa sababu nimeagizwa naelekea hivi. Nikisharudi home, nitavichukua afu nitakupitishia mtaani kwako.
Basi nitakuja kuvichukua kwenu. Au siruhusiwi?
Amna, unakaribishwa muda wote.
Msikilize mama yako, maneno anasema. Msikilize mzazi wako, kila siku nalalama. Dunia ina watu wazuri na wabaya, hilo jua. Ukijichanganya na makundi mabaya, matatizo utayazua. Tena walimwengu wana huruma, walimwengu wengine makatili, walimwengu wanafunza vibaya, sipofunzwa na mama yako. Walimwengu wana huruma, walimwengu wana kila kitu, walimwengu wanaua. Abduli, sikia, Hakika majuto, majuto ni mjukuu, usingoje la haula ije mwisho Abduli. Leo unajuta, leo unajuta, leo.
Odi.
Karibu.
Odi.
Mara bana, namuulizia Abdul nimemkuta.
Sophie!
Abe?
Unaongea na nani?
Davela namuulizia kaka.
Mwambie apite.
Pita.
Dada, shikamoo.
Marhaba, karibu.
Asante.
Nyumbani hawajambo?
Hawajambo. Namuulizia Abdul nimemkuta.
Unamuulizia Tanganyika Mzulule? Sijui hata kama yupo.
Kaka, mbona yupo ndani?
Abduli! Njoo.
Asante. Asante.
Unaona wenzio hao wanaojitambua. Saizi amekuja kuchukua vitabu kwa ajili ya kwenda kujisomea. Ila wewe sasa, sikumbuki hata mara mwisho lini kukuona ukiwa unajisomea. Unahisi umeshamaliza eh?
Leo hakikisha Jumatatu nakuja na vitabu sawa.
Sawa. Dada, mimi naomba ruhusa yako niende.
Sawa Vero, karibu.
Asante.
Msikilize mama yako, maneno anasema. Msikilize mzazi wako, kila siku nalalama.